Habari za muda huu mwana Simba Sports Club, tunakutana hapa leo katika siku hii nyingine nzuri kabisa. Nahodha wako katika siku ya leo ni mimi Hussein Salum, nyuma ya kamera. Mada kuu mezani leo tunajadili wachezaji wa Simba Sports Club ambao wameshasajiliwa wote kiujumla, tukiangalia takwimu na ubora wao, lakini pia wanaenda kuinufaisha vipi Simba Sports Club. Tupo na mada kuu hii ya leo, lakini kama ilivyo kawaida tupo na Heavyweight Dullah ambaye atakuja kukupa analysis na uchambuzi wote ambao tumeuelezea hapa. Kama ilivyo ada, tuna group la WhatsApp ambalo linakutanisha wana Simba ambao katika platform hii wataweza kutuma message na jumbe mbalimbali kuhusiana na vitu ambavyo vinahusiana na klabu yao. Tupo na Dullah kama tulivyokuambia hapo awali. Bwana Dullah, mbona kama unafurahi sana? Mambo ya engineer nini Magoma huyo eh?
Acha kiwake.
Eh? Kimewaka huko sio?
Acha kiwake bana, unajua hizi timu kuimba kupokezana. Na mimi nachoshauri tu ni kwamba wazee wetu wa Yanga wakomalie hapo hapo. Hapo hapo.
Washikilia hapo hapo.
Hapo hapo katiba ifuatwe. Injinia hajafuata katiba, katiba ifuatwe. Mimi nafikiri wazee wangu mimi wale nitawatafuta, nitafanya nao mahojiano, alafu nitawapa pongezi kwa of course wanachokifanya ni kikubwa kwa sababu katiba izingatiwe. Umeelewa?
Lazima ifuatwe.
Wewe unakuwa vipi wewe meneja wa timu, wewe huyo huyo sijui scout wa timu, wewe huyo huyo sijui kocha msaidizi wa timu, timu ilipo upo, wewe huyo huyo rais, wewe huyo huyo upande wa mdhamini, wewe huyo huyo upande wa wanachama, wewe huyo huyo mtu wa kutoa pesa za usajili. Sasa wewe unataka kufahamu mambo mangapi?
Haliwezekani ile.
Ili jambo bana.
Magoma ashikilia hapo hapo.
Bana, mimi wazee wangu nawaambiaje? Wazee wangu wa Yanga, shikilieni hapo hapo. Mimi nachoomba tu kwamba katiba ifuatwe.
Katiba ifuatwe. Na Bwana Dullah, tupo taratibu wa group la WhatsApp afu tuje katika mada kuu ya leo.
Kabisa. Of course kwanza kwenye group kule pamenoga. Maana hii taarifa yenyewe nimeipata kwenye group kwamba bana engineer kule kapewa thank you.
Naam, naam, naam.
Nimeitoa kwenye group. Kwa hiyo tujumuike kwenye group pale.
Ala.
Tujumuike kwenye group. Namba ya kuungwa kwenye group ni 0626 62 96 44. Hauto enjoy kama kuwa kwenye group la Simba kwa kipindi hichi. Hauto enjoy kama kuwa kwenye group la Simba. 0626 62 96 44. Wewe njoo kwenye group pale.
Naam.
Wewe tuma message. Unajua watu wanashindwa kuelewa, watu wanapiga sana simu. Usipige simu. Ukipiga simu mimi ni missed call baadaye ikinipita, sitokutafuta. Tuma message, message mimi nitaiona, hata kama nitaiona baadaye nini, lakini lazima nitaijibu. Tuma message, naomba kuungwa kwenye grupu. Nitakupa taratibu za kuungwa, utaungwa, tutakuwa pale kwenye grupu.
Vigezo na masharti.
Kuzingatiwa.
Naam, tuende katika mada kuu ya leo Mr. Dullah.
Mada ya leo nafikiri umeniambia wachezaji ambao okay.
Wote wamesajiliwa kitakwimu, wote ambao wamesajiliwa katika Simba Sports Club na nafasi zao na ubora wao wanaenda kuinufaisha vipi Simba?
Okay, sasa of course jambo zuri sana hili. Of course wachezaji ambao wamesajiliwa dirisha hili kwa ujumla, manake ukiachana na wale ambao walikuwepo akina Fabrice Ngoma, Che Malone pamoja na Freddy Michael Koublan ndo miongoni mwa wachezaji wa kigeni ambao wamebahatika kubaki kwenye kikosi cha Simba Sports Club mnyama. Ina maana wachezaji wengine wote waliobakia pale pamoja na Willy Essomba Onana, wachezaji wengi waliobakia pale ni maingizo mapya. Sasa basically tulikuwa tunawapa watu updates kulingana na mchezaji anayetajwa. Bana kama hivi huyu Augustine Okejepha tunamuelezea, kuna labda kuna mtu kama Chamou Karaboue tunamuelezea, Joshua Mutale na nini. Sasa leo tunataka tufanye ile total analysis ya wote kwa ujumla wao, wanaenda kuinufaisha vipi Simba Sports Club, lakini vile vile ni wachezaji wa aina gani overall. Of course tunaanza na striker Steve Desse Mukwala ambaye huyu tumeshawahi kumzungumzia before, ni mchezaji mzuri sana ambaye ana uwezo mzuri wa kufunga akiwa na Asante Kotoko pale, amefunga takriban mabao 25 katika misimu miwili ambayo alikuwepo, au sio?
Naam.
Lakini vile vile ameweza kuprovide zaidi ya assist 7 katika hiyo misimu miwili ambayo amekuwepo. Manake ana uwezo mzuri wa kufunga. Hata ukirudi kwenye kipindi cha nyuma, kipindi yupo URL aliweza kufunga mabao 14. Of course ni mabao mawili tu nyuma ya vinara wawili ambao walitai, ambao ni Yusuf Sentamu pamoja na Eric Kenzo Kambale ambaye alikuwa na Express United, ambao aliweza kuisaidia Express kuweza kutoa taji la ligi kuu of course mwaka 2022. Lakini vile vile ukijaribu kurudi tena nyuma, Alivyokuwa na Maroon Football Club ambayo ndo alitolewa kwa mkopo kipindi yupo katika speli yake ya misimu ile alivyokuwa na Vipers wakamtoa Maroon mwaka 2019 alikuwa tena top scorer na mabao 13 of course, na anakuwa mchezaji wa kwanza kihistoria kuwa top scorer wa Maroon Football Club, au sio? Lakini alikuwa anafuatwa zaidi karibu na kina Fahadi Bayo ambao walikuwa na mabao 12, na of course ile ligi iliisha takriban bado mechi tano kuchezwa kutokana na janga la corona, lakini yeye aliweza kuwa mchezaji ambaye kwa hiyo tayari ana ile ladha ya kujua nini maana ya kuwa top scorer, na amekuwa kila timu anaocheza amekuwa akihiti zaidi ya goli 10 plus.
Naam.
Umeelewa? Kuanzia Maroon kafunga goli 13, kaenda URL goli 14, umeelewa? Ndani ya misimu miwili kafunga goli 24. Umeelewa? Kaenda Asante Kotoko msimu wake wa kwanza goli 11, msimu wake wa pili goli 14. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana hit 10 plus goals akiwa na Asante Kotoko akiwa nchini Uganda. Na of course Asante Kotoko ndio inakuwa timu yake ya kwanza kucheza nje ya taifa lake la Uganda, na anakuwa mchezaji wa tatu kihistoria. Nenda kafuatilia ligi ya Ghana utaambiwa kihistoria wachezaji watatu tu kutoka Uganda wamecheza pale. Joseph Ochaya ambaye amecheza pale Asante Kotoko, lakini amecheza pia TP Mazembe pamoja na George Obega, na huyu Steve Desse Mukwala ndo anakuwa wachezaji watatu pekee kucheza katika ligi kuu nchini Ghana. Umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye licha ya kwamba ametoka nje ya taifa lake kwa mara ya kwanza, lakini ameweza kuperform vizuri. Kuna mtu kama Joshua Mutale.
Naam.
Joshua Mutale ni talent of course. Kwanza amepita kwenye misingi ya soka la vijana. Umeelewa? Miseshi Football Academy amepita mwaka 2013 mpaka mwaka 2014, mwaka 2014 mpaka 15, amecheza misimu hiyo katika academy. Baadaye akaenda kuchukuliwa na Power Dynamos. Umeelewa? Mwaka 2017 kama sikosei. Power Dynamos wamemlea, umeelewa, wakiwa wanamfuatilia kwa ukaribu kutokana na talenti yake. Alikuwa ana hit tu mabao kipindi yupo katika academy ya Power Dynamos Youth Academy. Umeelewa? Na msimu bora ulikuwa ni 2018 19. Umeelewa? Aliweza kuwa miongoni mwa key players katika kikosi cha Power Dynamos cha Academy mpaka anakuja kupata debut yake mwaka 2021. Maanake ana kitu, alikuwepo kwenye historia wakati anachukua ubingwa wa CECAFA mwaka 2021. Aliweza kutoa assist ya bao kwenye fainali dhidi ya Lesotho na kuwa man of the match katika fainali. Imagine, ni kama unavyomuongelea mtu kama Lamine Yamal kwenye Euro, vitu anavyovifanya kwenye nusu fainali, umeelewa?
Wanda Kid.
Wonder Kid yule, kwa mfano kwenye dhidi ya Ufaransa unaona lile goli ambao wamefunga na kumweka kwa youngest scorer kwenye michuano ya Euro. Huyu Joshua Mutale akiwa na umri mdogo anaibeba Chipolopolo kuweza kutoa taji lao la saba la CECAFA, na inakuwa ndo timu ambayo imechukua mataji mengi zaidi ya CECAFA. Of course ilikuwa wametai na Zimbabwe kwenye mataji 6, lakini yeye pamoja na effort ya teammates wake wakina Kelvin Kapumbu walikuwepo pale anaisaidia timu hiyo kuweza ku exceed wale Zimbabwe na kuweza kutoa taji la saba kihistoria, na wanakuwa ndo mabingwa wa muda wote. South Africa wametupwa huko wakiwa na mataji 5. Nafikiri unapata picha tu kwamba huyu jamaa ni mchezaji wa aina gani, lakini ameshawahi kuwa mchezaji bora chipkizi, umeelewa, mwaka 2022, umeelewa, akiwa piga chini Ricky Banda pamoja na Andrew Phiri wa FC Muza, umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana kitu, lakini hata kwenye nomination ya mchezaji bora wa msimu huu yupo. Of course amefunga takribani goli 11 na assist 8. Unafikiri unapata picha jinsi gani ambavyo jamani mzuri na amefanya balaa kwenye ligi. Kwa hiyo ina maana hawa wachezaji wawili ambao tayari nishakutajia ni wachezaji ambao wameshaonyesha kitu katika ligi kuu, katika ligi ambazo wametoka. Umeelewa? Lakini kuna mtu kama Augustine Okejepha, mchezaji mzuri sana.
Fundi kabisa.
Fundi namba 6, typical namba 6, anakaba. Of course anaongoza kwenye interception katika kikosi kizima cha Rivers United ambapo walitoka kwenye kombe la shirikisho. Hakuna mchezaji ambaye ana interceptions nyingi pa mechi zaidi yake. Lakini pia alifunga bao kwenye knockout stage dhidi ya USM Alger kwenye hatua ya robo finali, akifunga bao moja tu katika mechi ya awali pale nchini Nigeria, na kule walienda kupoteza kwa mabao 2-0. Lakini nafikiri unapata picha jinsi gani ambavyo amekuwa muhimili. Kama umeweza kufunga bao kwenye knockout stage ya michuano ya kombe la shirikisho kwenye debut yako, maanake ile ndio ilikuwa mechi zake za mwanzo za international level. Hajawahi kucheza katika michuano ile katika international level. Umeelewa? Ndio inakuwa mechi yake ya kwanza na amekuwa amefunga goli kwenye knockout stage. Maanake ana ile wanaita potential ya kuja kufanya vizuri. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kuintercept, anajua kulinda vyema safu yake ya ulinzi, mzuri kwenye build up, huwezi kumpokonya mpira kirahisi.
Umeelewa? Na ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kushinda zile duels zake. Of course mwili wake tu unaruhusu, sababu ni mchezaji ambaye ni mrefu, ana stamina nzuri ya kutosha, fiziki yake inamfanya kushinda zile ground duels zake zote, lakini urefu wake unamfanya kuweza kushinda zile aerial duels zake zote, na anakuwa mchezaji muhimu sana kwenye timu. Na of course Simba imekuwa ikilia sana kwenye swala zima la number 6. Nafikiri watu wanaelewa kwamba toka akaondoka Tadeo Lwanga, kwa sababu tulikuwa tuna Fraga, baadaye akaondoka akaja Tadeo Lwanga. Toka akaondoka Tadeo Lwanga tumekuwa tukipata changamoto kwenye namba 6.
Naam.
Kwa hiyo tunahitaji namba 6. Wachezaji wetu ambao wengi walikuwa wanacheza kwenye midfield walikuwa ni wazuri sana kwenye box to box, kuoperate the box to box. Lakini tukatafuta namba 6 ambaye tukampata Babakar, lakini Babakar kutokana na changamoto kadha wa kadha, of course aliweza kusustain injury katika klabu yake ya nyuma. Nafikiri pia ilichangia kumrudisha rudisha nyuma, akashindwa kuja kuoperate vizuri hapa, ingawa alijitahidi kwa kadri ya uwezo wake, lakini tumempata Augustine Okejepha. Kwanza bado ni mchanga kwenye career yake, ana umri mdogo, ana uwezo mkubwa, afu ana potential kuwa mchezaji mkubwa. Umeelewa? Very talented. Na hiyo potential ya Augustine Okejepha watu wanashindwa kuelewa. Yule anatakiwa acheze Ulaya, ila sisi tumempata kwa sababu tuna ushawishi barani Afrika, tunashiriki Super League, lakini tumesha dominate mara kwa mara kwenye michuano ya CAF competitions. Kwa hiyo anakuja pale kutusaidia. Lakini kuna mtu kama huyu nani, Jean Charles Ahoua. Of course huyu ndo balaa na fundi.
Fundi kabisa.
Kwanza ana uwezo mzuri wa kufunga goli 12 kwenye ligi kuu nchini Ivory Coast. Of course wachezaji wawili tu wapo juu yake kwenye ambao wote wametai. Kante Abdullahi wa Racing Club of course, pamoja na Bedi Guy Stefanie ambaye anacheza San Pedro ambaye amesaidia kutoa ubingwa. Wote wametai kwenye goli 15. Alafu huyu bwana mdogo yeye ndo anakuwa na goli zake 12 chini yao. Alafu huku nyuma kuna wachezaji wengi sana, umenielewa, ambao yeye wazuri wanacheza ligi kuu nchini Ivory Coast, amewazidi kwenye hii swala la kufunga mabao. Nafikiri unaelewa kwamba huyu ni mchezaji wa aina gani. Na ukiachana na hivyo pia ameingia kwenye nomination ya kuenea kiungo bora wa msimu akichuana na viungo takriban 7 kwenye ligi. Umeelewa, wakina Konate Abderrahmane, umeelewa, wakina Mohamed Sila na wengine wengi, wakina Sudi Avila, walikubali Mani Sila, wote amewapiga chini, ameweza kutoa taji hilo na ameingia kwenye kikosi bora cha msimu. Ameingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya MVP pamoja na Bedigai Stefania aliyofunga takriban mabao 15 na kuisaidia San Pedro kutoa ubingwa, pamoja na Diara Zanetti wa Zamon FC, wote kawapiga chini, yeye ameweza kutoa tuzo ya MVP. Anakuwa mchezaji wa kwanza kutoka katika Stella Club ambayo haijatoa ubingwa kuweza kuchukua mchezaji bora wa mwezi, na anakuwa mchezaji wa kwanza mdogo kuweza kutoa tuzo ya MVP. Mchezaji kama huyo anakuja kwenye kikosi cha Simba Sports Club mbele pale kuungana na Steve Desse Mukwala pamoja na Joshua Mutale katika safu ya ushambuliaji.
Joshua Mutale, naam.
Imagine hizi talent ambazo zote zimedominate kwenye ligi ambazo wametoka, kwa sababu hata huyu Steve Desse Mukwala alivyokuwa Ghana, yeye ndo alikuwa mchezaji ambaye anaongoza kwa kulipwa mshahara mkubwa, yeye ndo mchezaji ambaye alikuwa anasifika zaidi kwenye safu ya ushambuliaji, alafu anafuata kina Hamza Isa, umeelewa? Yeye ndo alikuwa ndo most valuable player. Nenda kwenye transfer market kaangalia, utapata picha. Kwa hawa wachezaji ni wazuri. Mimi nawasikiliza tu wana Simba ambao wana complain kwamba usajili bado, usajili bado, lakini ni wachezaji wazuri walosajiliwa. Umeelewa? Mchezaji mwingine ambaye amesajiliwa ni Deborah Fernandez Mavambo ambaye huyu yeye ametoka Mutondo Stars. Of course Mutondo ndo kwanza ilikuwa imepanda ligi kuu msimu wa 2023 24. Umeelewa? Kwa hiyo alicheza pale kwa misimu, lakini yeye aliweza kuwa kwenye kutoa man of the match katika mechi kubwa mbili dhidi ya Red Arrows na dhidi ya Zesco. Imagine Red Arrows viungo waliokuwa nao wakina Fredrick Murambi, wakina Owen Tembo. Alafu tizama safu ya kiungo ya Zesco United ambao zote ameweza kutoa man of the match. Kuna mtu kama Kelvin Kapumbu, Kelvin Kampamba, kuna Collins Kombe na wengine kibao ambao wanacheza pale, wakina Sinkala ambao sasa hivi wameshaondoka. Amewazidi, yeye ameweza kuchaguliwa man of the match kwenye hiyo michuano. Lakini alikuwa anatajwa miongoni mwa the best midfielders, ingawa alikuwa anacheza katika timu ambayo ni dhofu bin hali, Mutondo Stars. Si unanielewa? Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na ameweza kuprovide timu yake mabao takriban 6. Umeelewa? Akifunga mabao mawili na assist 4. Sasa huyo mchezaji utasema kwamba katika imagine katika timu ambayo ilikuwa ndo ya kwanza, ndo msimu wake wa kwanza kwenye ligi, lakini timu ambayo bado haina experience na washambuliaji wake wengi hawatumii nafasi za kufunga.
Yeye ameweza wakina Sianyika, unajua mshambuliaji wao mkuu pale ni Sianyika ambaye sio mfungaji mzuri, nafikiri ana goli less than 5 kwenye ligi, lakini yeye ameweza kwa nafasi yake ameweza kuprovide assist 4 na bao 2, amecontribute over 6 goals kwenye last edition ya MTN Super League. Nafikiri unapata picha jinsi gani ambavyo hawa wachezaji ni wazuri, si unanielewa?
No.
Lakini vile vile kuna beki defender Valentin Nouma, beki bora wa AS Douanes kabla ya kujiunga na FC Lupopo. Msimu wa 2022-23 alikuchaguliwa yeye ndio kuwa beki bora. Anapiga free kick vibaya mno. Ukijaribu kufuatilia kwenye ligi yetu, sidhani kama kuna mafullback ambao wana uwezo mzuri wa kupiga free kick. Sidhani. Labda unikumbushe kama yupo. Umeelewa?
Bila shaka hakuna.
Hakuna yeye.
Huyu ni noma kweli kweli.
Huyu hapigi zile indirect free kick. Unajua mara nyingi mafullbacks wanapiga indirect free kick, watu wagombanie wapige vichwa. Yeye anapiga golini anafunga. Sio, unanielewa? Anapiga golini anafunga. Lakini ukiachana hivyo, huyu alijumuishwa kwenye kikosi cha Burkina Faso. Umeelewa? Msimu ambao anakuwa mchezaji bora wa msimu, lakini hata alivyokuwa pale St Lupopo ameshawahi kujumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Burkina Faso, the Stallions. Lakini vile vile ni mchezaji ambaye aliwahi kuhitajika na timu kadha wa kadha barani Ulaya, lakini swala lake la visa lilipelekea yeye kushindwa kupata deals za kwenda Ulaya. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa. Jambo la kwanza watu wanabidi waelewe. Jambo la pili, ana umri mdogo. Kwa hivyo kile kipaji chake kinazidi kukua kadri siku zinavyozidi kwenda, sio kushuka, kinazidi kukua. Kwa hiyo ana kipaji kikubwa na kadri muda unavyozidi kwenda kile kipaji chake kinazidi kuongezeka. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye atakuja kuisaidia Simba kwa muda mrefu zaidi, na kadri anavyopata muda wa kucheza ndivyo ambavyo anazidi kuwa bora zaidi. Na ina maana kadri ni kama msimu ujao kama tumemsajili mwingine, msimu ujao tena kama, kwa sababu kila siku kinaongezeka kwa sababu ya umri wake. Umeelewa? Na bado ni mdogo, kwa sababu hata ukiangalia karia yake hana muda mrefu, umeelewa, kwenye karia yake, tofauti na wachezaji wengine ambao wamesajiliwa maeneo mengine. Tunaambia na miaka 24 ila kaanza kucheza soka mwaka 2015. Kuna timu imesajili mchezaji katika eneo kama hilo. Umeelewa? Katika eneo kama hilo, na timu hiyo hiyo alotoka Valentin Nouma ameanza kucheza soka 2005 FC Rennes. Mwaka 2016 FC Rennes wanachukua ubingwa, kuna Henock Inonga, Juma Shabani, wakina Philippe Kinzumbi, wakina Ngimbi Vumbi yupo nao. Umeelewa? Kuna timu hapo. Wewe jiulize nani kasajiliwa na Valentin Nouma timu moja alafu wanacheza wote fullback wa kushoto, utapata jibu.
Lakini leo hii bado ana miaka hiyo hiyo 24.
24 toka 2015 acheza. Ina maana huyu alikuwa anacheza ligi na miaka 13, 15, ina maana hii inawezekana vipi? Huyo Lamine Yamal anajulikana dunia nzima kwa sababu ya umri wake wa miaka 16. We nani uanze kucheza ligi kuu line foot kwa miaka 15? Kwa hivyo huyu Valentin Nouma ni mdogo kweli, hajadanganya umri. Haya, tukija kwa Chamou Karaboue, umeelewa? Huyu kwanza akachukua ubingwa na Racing Club 2019-20, ndio ubingwa wao wa kwanza, msimu wao wa pili tu wa ligi. Umeelewa? Baada ya kupanda ligi kuu msimu wa kwanza ile hawakuchukua ubingwa, msimu wao wa pili wanachukua kombe lao la kwanza kihistoria. Umeelewa? Na wana qualify kushiriki michuano ya CAF Champions League kwa mara ya kwanza kihistoria. Umeelewa? Na ule unakuwa ubingwa wao wa tatu kwa sababu walichukua pia League 2, ma champions wa League 2. Chamou Karaboue alikuwepo kwenye center backs. Kwenye center back wale wawili, yeye alikuwa anaunda ile eneo. Lakini si hivyo tu, msimu uliopita yeye ndo alikuwa beki bora. Kwa hiyo unaona, miongoni mwa mabeki ambao walikuwa wazuri zaidi ni Anthony Trabi pamoja na Wollo Coulibaly, wote aliwapiga chini, wote wacheza ASEC hapa. Kawapiga chini, yeye kaweza kutoa tuzo hiyo ya beki bora. Kwa hiyo unapata picha kwamba huu ni mchezaji. Uwezo ukawa beki bora kwenye ligi ambayo ina mabeki wengi kama Ivory Coast. ASEC Mimosas kwenye group stage ilipigiwa mashuti 4 tu yalolenga lango. Kwenye group stage, kafuatilie kwenye group stage ya CAF Champions League msimu uliomalizika. Like, ina maana ile safu ya mabeki pale wakina Frank Carlos Zuazua, wakina Wonlo Coulibaly, Anthony Trabi, umeelewa? Ilikuwa inafanya kazi yake katika kuisaidia timu isiweze kufikiwa kirahisi, yani goalkeeper wao asiweze kuwa kufanywa attempt kirahisi. Lakini katika ile safu ya kiungo ambayo ina mabeki wote hao, Chamou Karaboue, wale officials wameweza kugundua kwamba huyu ndo beki bora anayestahili kuwepo, na amekuwepo kwenye vikosi viwili cha mashabiki pamoja na cha waandishi wa habari. Katika vikosi viwili hakuna center backs ambao wamejirudia mara mbili zaidi yake yeye.
Kwa hiyo unapata picha kwamba huyu ni ambaye amesha prove ligi nzima kwamba yeye ndo beki mzuri. Very good kwenye build up. Ukimpa pasi kwenye pressure anatulia, anapiga pasi fupi fupi kwenda mbele, ana score. Kwa sababu unajua ana ufanisi mzuri wa kuwin zile aerial duels, maana mipira ya vichwa, ana uwezo mzuri wa kuwin mipira ya vichwa, lakini vile vile very good kwenye tackling, alafu ni mtulivu kwenye pressure. Manake mabeki wa sasa hivi lazima utafanywa pressing. Kama ukifanywa pressing huwezi kucheza kuanzia nyuma, manake utairiski timu yako, either utachoma, utafungwa au utabutua, utaifanya timu yako muda mwingi kukaba. Sasa yeye yuko kwenye pressure, yeye anakuwa mtulivu, ana scan, anapiga pasi vizuri, ana operate hivyo. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Unanielewa? Hawa ndo wachezaji ambao wamesajiliwa, lakini kuna wachezaji na of course mpaka sasa hivi deal ambalo bado Simba wameshalikamilisha bado kulitangaza ni Awesu Awesu. Nafikiri watu wanamjua toka yuko Mwadui, Singida United, umeelewa? Amecheza Azam FC, amecheza Kagera Sugar, amecheza Mbao, ana uzoefu mzuri kwenye ligi. Umeelewa? Na ndi miongoni mwa wachezaji talented kwenye ligi yetu. Awesu Awesu huwezi kuacha kumtaja. Talented, yani most talented players attacking midfielder.
Wala hitaji maelezo mengi.
Kuna huyo, kuna Ibrahim Ajibu, kuna Cleophas Mkandara. Hawa walikuwa ni wachezaji ambao wametajwa sana kwenye ligi yetu, ambao walikuwa wanaonekana wana talent kubwa. Umeelewa? Ingawa bado hawaja prove. Ajibu amesha prove. Baadaye akaja kudrop. Cleophas Mkandara alipata big move ya kwenda Azam FC. Umeelewa? Lakini kuna huyu Awesu Awesu ambaye naye alipata big move ya kwenda Azam FC, ingawa mambo hayakumuendea vizuri, lakini ana nafasi ya kuja kuprove akiwa Simba. Kwa sababu Simba si inahitaji mafanikio kwa sasa hivi, haina pressure. Ina maana ukiperform utapata namba. Kama akiperform atapata namba. Sio, unanielewa?
Naam.
Yeah, na kuna wachezaji wadogo wadogo wakina Valentina Mashaka, umeelewa? Kuna Omar Abdullah Omar ametoka Mashujaa, tumemsajili mzuri sana huyu. Miongoni mwa wachezaji wazuri, amecheza pia Tanzania Prisons. Bado wadogo. Alafu tunajumuisha na wale wakina Ladack Chasambi, MVP wa michuano ya vijana. Nafikiri unakumbuka mwaka 2022, la wengine wengine ambao wamesajiliwa wakina huyu Edwin Balua ambaye tulimsajili msimu uliomalizika. Wote hawa ukicombine, umeelewa? Maana yake Simba inaenda kujengwa upya. Alafu uzuri wa wachezaji wote hawa nilokutajia wote wako chini ya miaka 25. Ukiachilia mbali hao wanaobeza sijui nini nini, lakini kiuhalisia Simba still bado, lakini pia imeongeza uzoefu kwa sababu Awesu Awesu na Yusuf Kagoma ni wachezaji ambao wana umri ambao unaendana. Kwa hiyo ina maana wazoefu tayari tunao wazawa. Kwa hiyo ni ile combination tu kukaa vizuri na kuweza kuperform katika level ya juu. Hizi ndo record. Kwa hiyo nini ambacho tuna predict? Tuna predict Simba itakuwa hatari bila mpira kwa sababu wachezaji wengi wana ufanisi mzuri wa kukaba pale, bado damu zao changa, wanaweza kucheza kwa muda mrefu pia. Kwa hiyo tuna predict kwamba kutakuwa kuna muda mwingi wa wao kuweza kusustain bila kuchoka. Umeelewa? Lakini vile vile wakiwa na mpira kutakuwa kuna hatari kwa sababu yule Jean Charles huwa ana kasi, sio kama Chama, yule ana kasi. Miongoni mwa silaha zake ni pamoja na creativity yake kubwa, pamoja na kufunga sana mabao, lakini yuko very quick kwenye ku exploit zile scoring opportunity kwenye final third. Kuna huyu Joshua Mutale ana kasi nayo, anasifika sana kwa kasi, anafunga mabao na provide assist. Kuna Steve Desse Mukwala ana kasi naye. Ukimwongeza na Kibudia ambaye ana kasi, nafikiri mfumo wetu utakuwa ni ku attack space very quick na kuweza kushambulia kwa haraka zaidi. Hichi ndo kitu ambacho mimi nakiona katika kikosi cha Simba ambacho kinakuja. Bila shaka wafikiri hapo umeelewa Bwana Hussein.
Naam, nimekupata vilivyo kabisa.
Kwa hivyo ngoja tuone, lakini na predict Simba itakuwa hatari zaidi msimu huu.
Na ligi inaanza lini bwana Dullah?
Of course ligi inaanza tarehe 16.
16.
Ya hiyo ni tarehe rasmi, tarehe 16 mwezi wa 8. Na ngao ya jamii itachezwa tarehe 3.
Tarehe 3.
Ndio zitaanza kuchezwa ngao za jamii. Itacheza na Yanga. Kwa hivyo ajiandae kwa sababu nafikiri amesajili wazee wengi na kwa sababu sisi tuna vijana, basi vijana na wazee wakikutana unajua kitakapokuwa. Wachezaji wao wengi wakubwa, watu wazima, kina Prince Dube, kina Clatous Chama, Pacome, Aziz Ki amecheza sijui ni Salamina miaka 2014 huko miaka ya nyuma sana. Sisi wachezaji wetu wengi Wadogo wadogo. Kwa hivyo wazee na watu wazima wakikutana, nafikiri unaelewa lazima.
Ni shai lazima iwatoke.
Kwa hivyo ngoja tuone wamejichanganya, lakini ngoja tuone.
It's Heavyweight Dullah alikuwa akitoa maoni yake na mimi sina la kuongeza wala la kupunguza. Kwa siku ya leo tunafika tamati, lakini usisite tu kusubscribe channel yako kama bado, lakini pia bofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu pale pindi zinapotoka. Alamsik.